Mtazamaji wa CMB Bright TV, asante sana kwa kuendelea kuzidi kuifuatilia simulizi hii, kisa cha kusisimua cha Mtanzania mwenzetu Yamungu. Ameweza kupitia magumu na mazito sana juu ya maisha yake. Na hii ni sehemu ya 11. Sehemu ya 10 tumeishia pale ambapo Yamungu aliweza kutolewa na wale watu ambao hakuweza kuwafahamu. Naweza nikasema labda ni wachawi. Lakini kwa bahati nzuri babake alikuwa akitoka nje na akaweza kumulika mulika, lakini mwisho wa siku akafanikiwa kumuona Yamungu. Karibu kwenye sehemu ya 11 Yamungu. Baada ya mzee kukuona, nini kiliendelea?
Yeye alichokifanya pale alikuwa na lengo lake ilikuwa ni kwamba amuue kwanza yule mbwa alafu ndo aweze kufanya maamuzi mengine. Lakini nashukuru Mungu kwa wakati huo nilikuwa na ile akili ya kuona nini kinaendelea, japokuwa uwezo wa kuongea nilikuwa sina sababu kifua kilikuwa kimeshachoka sana. Ila nilichokifanya wakati, kwa sababu alikuwa amekuja kabisa amezamilia kumkata yule mbwa, ila nikamnyoshia mkono kama namkataza kufanya kile kitu, nikanatingisha kichwa namwambia hapana. Yaani natamka hapana, lakini ni kwa vitendo, kwa sababu sauti yangu mimi tayari haitoki muda huo.
Ilishapotea.
Kwa akawa haelewi, kwa akawa amenitoa pale, wameomba, wameomba sana, wameita majirani pale, wameomba sana, lakini sikuweza kufanikiwa kuwa kwenye hali nzuri kwa wakati ule. Kwa nikawa nimemwagiwa maji mengi kidogo, nikanipata pata fahamu. Kwenye majira kama saa 11 hivi alfajiri. Yes, ndo akili yangu ikaanza kurudi vizuri. Ndo wakaanza kuniambia ni shida gani imetokea, ndo nikaanza kuwa. Muda huo hakuna alienda kule chumbani kujua kwamba kuna nini. Yaani wote bado wako busy na mimi. Nikamwambia kilichotokea, ndo kwenda chumbani kweli kukuta damu iliyokuwepo kule ilikuwa ni nyingi bro, ilikuwa nyingi kwamba inakutoka tu from nowhere ghafla. Ilikuwa ni nyingi. Kwa muda ule tukawa tumefanikiwa kusolve hilo swala. Lilivyoisha lile swala, basi tukawa tunaendelea na maombi hivyo hivyo mdogo mdogo. Lakini mwisho wa siku mimi nikawa nimewasiliana na kaka yangu ambaye alikuwa yuko Dar es Salaam kipindi hicho. Nikawa nimemuelezea ile situation, akaniambia basi sawa, mimi ngoja niangalie namna ya kufanya, ni kusupport kitu chochote, kwanza ufanye biashara huko, kwa sababu mambo yametokea hapo ni mengi. Muda huo sasa nikawa nahangaika kwamba namna ya kupata namba ya yule mzee sina, na wala sina kumbukumbu na chochote, sina detail yoyote ya yule mzee. Kwa hiyo nikawa nawaza yule mzee namtafutaje, nikawa nasema huenda nikimpata anaweza akanitumia nauli nikarudi mjini, kwa sababu yeye ananiambia kwamba ikitokea chochote niambie, na ikitokea swala la wewe kurudi mimi ndio nitakiwa nikurudishe.
Na ulikwisha kupoteza mawasiliano.
Nilikuwa sina chochote bro, kwa sababu hata simu sijui nini, kila kitu kilipotelea kwenye basi. Yaani nilibakia na wallet tu ilikuwa kwenye mfuko wangu. Kwa mwisho wa siku nakumbuka baada ya kuwasiliana na kaka yangu alivyoniambia hivyo, imepita kama wiki mbili, alinitumia mzigo wa viatu vya kike hivi, vikatoka Dar es Salaam mpaka kule nyumbani. Ya kule huwa kunakuwa kuna vijiji vimeachana achana baadhi ya space. Kwa mimi nikaa na funga vile viatu, nikaa natembea mguu. Unajua unatembea kijiji baada ya kijiji, katikati yake kuna space kama ya masaa mawili unatembea kwa mguu. Kwa hiyo nikaa naenda kule nafanya biashara, jioni narudi. Nafanya biashara, jioni narudi. Mara ya kwanza nikaa nimepata faida, nikamtumia tena, akanitumia mzigo wa pili. Kwa nakumbuka huo mzigo wa pili akawa amenipromise kwamba huu ukiisha mimi nitakusafirisha uje Dar es Salaam. Nikamwambia basi sawa. Kwa kilichotokea pale, nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa nimeenda kumalizia mzigo wa mwisho. Yes, wakati narudi katikati ya kijiji chetu na kijiji kinachofuata kinaitwa kijiji cha Kanyasi, huwa kuna space ambapo kuna mchanga sana kwa sababu ni mwambao wa ziwa. Kwa hiyo sehemu huwa kuna wafanyabiashara wengi wanaopita kwenda na kurudi. Na ile barabara inatembea watu muda wote. Lakini huwezi kuamini, nimemaliza kile kijiji cha jirani, wakati nakuja sasa kufuata ardhi ya nyumbani, watu walikata kabisa. Alafu ilikuwa kama majira kama saa 9 niko narudi ya jioni.
Ya jioni.
Lakini kuliingia kama ile unaona kama kwenye movie tu from nowhere, unaona jua linazama tu kwamba wanaharakisha movie. Yes, ndio kicho kwa wepesi.
Yaani jua linaingia kwa upesi.
Alafu nikaanza kuona kiza mbele. Nikawaza hii sehemu ina space kubwa alafu naipitaje mwenyewe. Nikasema wacha tu niende. Nimetembea, nimetembea, nikutana na mama amebeba migebuka ile, akanambia kwa nini bado huko mpaka huko sai nani saizi huko huko? Nikamwambia nitarudi tu nyumbani sio mbali. Nikamwambia yeye, akasema sawa. Kwa nikaenda, kuna sehemu moja waga ni sehemu ya mapumziko, huwa kuna ile miti mikubwa ile ya mikuyu ile. Ile sehemu huwa kuna kuwaga pale, kuna watu pia wanalala pale, wanafanya hivi. Sio sehemu pa kukatika watu. Lakini kabla ya kufikia ule mti ndo nikaanza kusikia kelele nyingi. Naona yes, kwamba zile zile nilikuwa nazisikia kule nyumbani kwamba amerudi, amerudi.
Amerudi.
Yes. Yaani unaweza ukajishtukia ukahisi kuna watu wako nyuma yako wanaongea kabisa live kwamba amerudi, amerudi. Mwisho wa siku akatokea kijana mbele yangu, alikuwa tu amebeba kibegi, unaona.
Yule kijana sijui, sikumbukagi mpaka leo kwamba zile sauti alikuwa anazisikia ama mimi na yeye tuliingizwa kwenye ule mchezo kwa pamoja, kwa sababu na yeye alisita baada ya kuniona.
Mm. Mm. Mm.
Sikufichi bro, tumekaa pale kama masaa mawili. Nani aanze kumpita mwenzake akimbie? Yeye anaenda huku nilikotoka na mimi naenda kule alikotoka yeye.
Mm. Mm.
Tumekutania pale, ule mti uko katikati yetu.
Mm.
Nani ampite mwenzake, na kila mmoja anawaza nani anamloga mwenzake pale kwa wakati ule. Mimi nawaza kwamba yule ndo ametumwa kuja kunifanyia ile tukio, ma yumo kwenye ule tukio, kumbe na yeye yuko ananiogopa.
Mm. Anakuogopa wewe sasa.
Yes, ndo kilichotokea.
Mm.
Ilibidi mimi ndo nifanye maamuzi ya kuanza kukimbia.
Mm.
Nilivyoanza kukimbia na yeye akakimbia akanipita, tukapishana kibati. Yaani hivyo tu.
Mm.
Yeye akakimbia nikabakia nageuka na mwangalia huku bado anakimbia, na yeye anageuka anakimbia. Nimeenda kufika kwenye mto ambao umeachanisha kijiji na kile kijiji.
Mm.
Nikakuta ule mto umejaa bro. Mto umejaa, hakuna mvua ilionyesha.
Mm. Mm.
Hakuna chochote, ni jua ni mto umefurika kama vile kuna mvua imenyesha kubwa ya mafuriko.
Yaani mto umeafurika maji. Mm.
Hakuna mvua ilionyesha yoyote.
Mm. Na palikuwa pana daraja je la kupita?
Hakunaga daraja. Mto waga ukijaa kuna asili kwamba wanawekaga mtumbwi, kwamba mnavuka kwa mtumbwi ile sehemu.
Mm. Mm. Na wakati huo haukuweza kuona mtu yeyote.
Yes. Hapakuwa na mtu pale mtoni. Na ni sehemu kidogo ni pana, yani huwezi kusema kwamba ujitose kwenye yale maji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimehangaika pale, niko nawaza nifanye nini. Nilipiga simu zote zilikuwa hazipatikani. Namba zote zilikuwa kwenye simu yangu zilikuwa hazipatikani kwa muda ule.
Mm. Mm.
Muda huo unajua kuna ile michikichi, afu ni sehemu inatisha sana. Yaani unabakia tu unasikia sauti labda za hawa mende sijui nini. Yaani ndo basi.
Ndege. Mm.
Kwa hiyo ni sehemu inatisha, huwezi kusema kwamba ukae pale usiwe na hofu. Yaani nilikuwa na hofu ambayo mpaka ilipitiliza, nikajikuta naanza kuongea maneno mpaka namkufuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Lakini kwa kuwa na tabia moja, hata kama nikiwa nafanya mistake za kwenda huku za kwenda huku, ila nina tabia moja kwamba waga nikisema najua kabisa hapa nikitamka neno Yesu kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yangu.
Mm.
Najikutaga mimi niko hivyo pure.
Mm.
Kwa muda ule nilikaa chini nikapiga magoti nikasema, Mungu, kama hichi ni kifo changu ulichoniandalia leo, basi naomba basi maiti yangu watu basi waje waione popote pale.
Mm.
Nilijua kabisa pale ndo mwisho wa maisha yangu.
Mm.
Kwa nikavua nguo nikabadilisha, nikaingiza kwenye begi lile la viatu, nikasema potelea mbali.
Mm.
Nikasema ngoja nikaingie kwenye maji. Wakati nataka kuingia kwenye maji naingiza mguu wa kwanza ili nijirushe nianze kuogelea. Niliona kama naona mamba mbele katulia.
Mm.
Lakini akili ikanijia kwa mbona yule mamba katulia afu haya maji yanatembea? Yaani imekuwa kuwaje yani hapa katikati, na kwa nini hatingishiki hangaiki?
Mm.
Nikaa nimerudi, nikarudi tena.
Mm.
Ndo kwa mara ya kwanza wakati niko pale ng'ambo ndio niliporudi kusikia sauti ya yule mdada tena kwa mara nyingine ambaye wakati tuko naye shule.
Yule aliyekujia wakati wa usiku sasa. Ah, okay, ehe.
Yes, ile sauti ndo ikarudi.
Mm.
Akaita fulani, ananiita jina langu Yamungu. Unajua ile sauti inakuwa kama inajirudia rudia fulani.
Mm. Nasra huyo.
Yes, alikuwa Nasra.
Mm. Mm.
Nikashindwa kuitika, ila nikawa nauliza wewe ni nani?
Mm.
Sauti inaanza kusensi kwamba ni sauti ya fulani, kwa sababu nilikuwa nimemkalili sana yule dada.
Huyu ni fulani. Mm.
Akasema vuka, usiogope chochote. Nikamuuliza nataka nijue kwamba wewe ni nani. Yaani nikaanza sasa kujiamini ile kwa sababu nimesikia sauti hata ya binadamu, basi Mungu at least nimesikia sauti ya binadamu.
Mm.
Nikaa nahangaika. Unajua kijiji hakiko mbali na huo mto. Ni sehemu ambapo hata ukikaa unaweza ukasikia paka watu wanaongea, muziki, unasikia chochote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sehemu ikaa kama inatisha sana. Akana ni force nivuke, akanambia mimi nimekuja kukusaidia.
Mm.
Hakuna mto uliojaa, hakuna chochote. Ingia ndani ya hayo maji, sio mto uliojaa.
Mm.
Akanambia mimi nimekuja kukusaidia, hupaswi kujua mimi ni nani. Ila nikaa nishajua aliyekuja pale ni mtu fulani.
Mm. Alikuwa nani? Lakini kwa macho hakufanikiwa kumuona.
Sikufanikiwa kumuona. Yeye sauti inatoka ng'ambo.
Ulikuwa unaisikia sauti. Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Kwa mimi nikajitosa kuruka kwenye yale maji, huwezi kuamini bro, nimetapatapa kwenye yale maji, lakini nakuja kufika mwisho kabisa hivi naona kabisa sio maji yale nilikuwa nayaona nikiwa ng'ambo.
Mm.
Yaani nafika ng'ambo ya kule yale maji nilikuwa nayaona sio. Naona mbona kama natapatapa kwenye maji madogo hivi.
Mm. Kama madogo hivi eh.
Yes.
Mm.
Kwa nikakimbia pale, nikaa nakimbia na ile hofu, nakimbia sana, uoga umetawala kwenye akili yangu.
Ya, woga sasa Mm.
Kumbe bro, kilichokuwa kinatokea, mimi nafanya lile tukio, kuna watu wananiangalia. Sijui umeelewa vizuri.
Yaani kuna watu walikuwa wanakuangalia pembeni.
Ilikuwa bado ni mapema kama saa 10 tu ndo nimefika pale.
Mm.
Kwa kuna watu wanaliangalia lile tukio kwamba wananiona mimi kama nimekuwa chizi fulani.
Mm. Kama umechanganyikiwa hivi.
Yes. Kwa mimi nilikuwa sio ni mtu afu yule naona ni usiku.
Mm. Uko peke yako.
Sijui umeelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo nimehangaika pale mpaka nakimbia nyumbani, huwezi kuamini hata mama yangu nimemkuta kakaa karibu na mlango wa sehemu ambapo mimi ndani nilipokuwa nalala.
Mm.
Nimewapita pale, kumbe mimi sikufichi bro, mimi nilikuwa nakimbia niko ndani ya boxer.
Mm.
Napita kijijini katikati kwenye movement za watu na begi limelowana lina maji.
Mm.
Mimi Vaa boxer, ni mchana, mimi naona ni usiku. Unaona? Nikafika mpaka nyumbani, nikaingia ndani nikalala vile vile na begi langu lile na maji vile vile nikalala. Sasa nyumbani ndo akashtuka, mtu amekuwa chizi, amekuwa nini? Yani from nowhere tu anakuona tu unakuja nyumbani na boxer unakimbia ueleweki, ni mapema hiyo. Mimi naona ni night. Mwisho wa siku usingizi wangu ulivyokuja kukata ndo wakaja wakaniamsha pale. Walivyoniamsha sasa ndo wakataka kujua kwamba
Tuishie hapo. Mtazamaji wa CMB Bright TV, hii ilikuwa ni sehemu ya 11 na Yamungu ameweza kupitia mengi sana. Sasa Yamungu aliweza kukimbia kuelekea nyumbani. Unafikiri ni mama, ni kitu gani ambacho kinakuja kwenye akili yako kuona mama aliweza kumfikiriaje Yamungu kwamba anakimbia kwa hali hiyo akiwa yupo na kibox? Unafikiri nini kilikuwa kwenye akili ya mama? Usikose sehemu ya 12, mwendelezo wa simulizi hii ya kusisimua sana inayomhusu kijana Yamungu, kijana wa Kitanzania aliyepitia misukosuko mbalimbali. Hii ni CMB Bright TV. Usikose kwenye sehemu ya 12. Endelea kuwa nasi. Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.